Ndugu yako kutoka Kigoma anakudhalilisha, unataka mtoto na mama mtu, sio jambo jema. Lakini ndugu yangu, kufuatia mambo ya watu sebuleni, unaenda kukaa sebuleni kufuatia mambo ya watu, uache na wewe. Lakini mdogo wangu mwanajeshi, kwa nini umeamua kwenda kunyang'anya watu magari alafu unapeleka service, baada ya service uwape wasanii wapya? Sio kila mtu unayeachana naye mpaka umnyang'anye gari. Kuna tatizo gani mdogo wangu? Mimi sidhani kama uko sawa. Nauza madafu.
Yes, bana, tumekuwa tukishuhudia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na kile ambacho kinafanywa na Mwijaku, ambaye tunafahamu wote kwamba alikuwa ni chawa wa Harmonize kutoka lebo ya Konde Music Worldwide. Alikuwa ni msemaji wa Konde Gang, lakini pia alikuwa ni kama chawa fulani hivi kutoka mjengo wa Konde Village na vitu vingine kama hivyo. Manake alikuwa anapiga promo sana issue za Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Jambo lolote likitokea, mtu wa kwanza aliyekuwa na kinga kifua alikuwa ni Mwijaku. Umeona bwana? Sasa siku mbili tatu zimepita, Mwijaku ameonekana akiwa against sana na Harmonize na amekuwa akizungumza mambo ya ndani makubwa ambayo yamemfanya atukanwe sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kila sehemu ambako Mwijaku alikuwa akizungumza kuhusiana na issue za Harmonize amekuwa akiambulia matusi, hakuna mtu ambaye anamsupport hata mmoja kwenye kila ambacho anaelekea kukifanya. Tumeona hata kina Karima Story pia wanaenda against na Mwijaku, wanakaa na kila ambacho Mwijaku anakizungumza. Na mimi niliwahi kukwambia hapa hapa kwamba itakuwaje kama Kajala pamoja na Paula watagoma kutoa ushirikiano kwa kile ambacho Mwijaku yeye anakiamini kwamba anawapigania wao. Umeona? Na ishu kubwa ambayo imemuibua sasa mtu mmoja ambaye ni kama amempa shiti sana Mwijaku ni H Baba. Na tunafahamu pia H Baba alikuwa kwenye familia ya Konde Gang, alikuwa pale Konde Village na alikuwa akizungumza sana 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 issue za Harmonize na alikuwa akimkingia kifua pia Harmonize. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Harmonize alikuwa ni H Baba pamoja na Mwijaku. Umeona? H Baba ametoa povu kubwa sana kwa Mwijaku kutokana na kitendo cha Mwijaku kutembea kwenye sebule za watu akichunguza mambo ambayo yamekuwa yakiendelea mle ndani, na hiki ndio kimefanya Mwijaku pengine awe na hiyo siri ambayo leo imempeleka mpaka ustawi wa jamii kwenda kumshtaki ama kwenda kumtolea malalamiko Harmonize kwamba anawadhalilisha mama na mtoto. Umeona bwana? Na kauli ambayo imekuwa ikitembea sana ni ile kauli ya Mwijaku ambayo alisema kwamba haiwezekani Harmonize atazame nyuchi ya mama na mtoto kwa wakati mmoja, na anawasaidia kwa kigezo tu kwamba yeye anacho, wao ni wahitaji, kuna kitu anakihitaji. Kwa hiyo bila kufanya mapenzi ama bila kushiriki ngono ama bila kushiriki anasa kwa mama na mtoto kwa wakati mmoja, basi Harmonize atasitisha kila ambacho anatakiwa akifanye kwa Kajala. Umeona? Sasa ni issue ambazo of course zimetrend sana, of course zimezungumzwa sana na watu, hali ambayo pia imemfanya sasa Mwijaku aende ustawi wa jamii kwa ajili ya kwenda kulitolea ripoti ili swala kwamba yeye anajihesabu kama ni balozi ambaye anapinga ukatili unaojitokeza kwa wanawake, kwa watoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa ambacho kimekuwa kikiulizwa, je, atakapofika mahakamani akaambiwa alete ushahidi, anao? Hilo ndio swali kubwa ambalo watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuliuliza kwa Mwijaku. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nimekufahamisha hapa ni kwamba tabia ya Mwijaku ya kuingia kwenye sebule za watu, na aliwahi kusema pia kwamba yeye ameingia kwenye sebule za mastaa wengi sana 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 sana. Ameingia sebuleni kwa Diamond Platnumz, ameingia sebuleni kwa Alikiba, ameingia sebuleni kwa Harmonize, ameingia sebuleni kwa watu wengi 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 wengi. Pengine kikubwa ambacho kimezungumzwa na H Baba hapa ni kwamba huwa anaenda kwenye sebule za watu kudodosa dodosa mambo, na ndio maana leo ameibuka na hili swala ambalo yeye anasema alilishuhudia kwa macho yake kwenye sebule ya Harmonize. Mambo ambayo yalikuwa yakitendeka yaliashiria wazi wazi kwamba Harmonize anashiriki mapenzi na mtoto wa Kajala, ambapo wakati huo amemvalisha pete ya uchumba Kajala ambaye ni mama yake na Paula. Umeona, jambo ambalo yeye alisema halikubaliki kwa maadili ya Kitanzania, lakini pia kwa maadili ya Kiafrika na vitu vingine kama hivyo. Umeona? Sasa H Baba ameamua kumtolea uvivu na kumwambia kwamba aache, akome tabia yake ya kwenda kwenye sebule za watu kwa ajili ya kuchunguza chunguza mambo. Umeona bwana? Sasa hii tabia kwa mwanaume ambaye ameifanya Mwijaku, wewe unaizungumziaje? Yaani Mwijaku kuwa anadodosa mambo, kushinda kwenye familia za watu na nini vitu kama hivyo, anashindwa kutulia kufanya mambo yake, kuchapa kazi, unaizungumziaje na una comment gani kwa Mwijaku hiki ambacho anakifanya? Ni kweli una support kwamba anachokifanya anapinga ukatili, anawatetea kina Kajala pamoja na Paula, ama kuna jambo jingine ambalo yeye analihitaji, ama ni ile nafasi yake ya uchawa kwenye lebo ya Konde Music Worldwide ilivyopotea ndo amepata hasira na kuamua kufanya haya mambo? Ni nini ambacho unakiwaza kwenye akili yako? Njoo kwenye comment section hapo chini tuachie maoni yako kuhusiana na swala la Mwijaku, yuko sawa ama hayuko sawa kwa hiki ambacho anakifanya. Yes, hii ni MD Entertainment, mimi naitwa Paul Nenetwa.